Nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Basi tunataka kuwakaribisheni nyote katika mtandao wetu. Hapa ni kanisa la Full Gospel Loitokitok. Tunawaletea mkutano wetu wa mchana wa leo, leo ikiwa ni siku ya Jumatatu. Basi uwe tayari kulisikia neno la Bwana. Tunashukuru sana kwa sababu yako kutufuatilia katika vipindi vyetu na katika neno la Mungu. Tunaamini ya kwamba hata mchana wa leo Mungu atakunenea. Tulianza jana, tulikuwa na ibada hapa za Jumapili, na leo basi tuko hapa kwa mtandao huu kukuletea ibada yetu ya lunch hour. Kwa hivyo nataka tuweze kuomba ili nimkaribishe Mrs. Bishop Joyce Ndung'u ili aweze kuleta neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya neema na fadhili zako. Wakati huu ambapo tunatulia kulisikia neno lako, tunaomba ya kwamba upako wa Roho Mtakatifu juu ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya msikizaji na mtazamaji wa kipindi hiki na neno hili Bwana. Tunaamini ya kwamba utatubariki, utatuinua katika ngazi na katika hali tofauti. Neno lako lina uwezo wa kubadilisha mambo na kubadilisha hali. Hivyo tunajiachilia chini ya utumishi wa neno lako katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Basi naomba tumkaribishe mtumishi wa Mungu Mrs. Bishop Joyce Ndung'u aweze kuleta neno la Mungu tunapoendelea. Karibu, karibu sana.
Thank you, thank you, thank you.
Amen.
Ninamshukuru Bwana kwa sababu ya wema wake na fadhili zake, maana ametupatia neema hii ya kuja hapa siku hii ya leo. Basi majina yangu ni Joyce Ndung'u. Ninampenda Kristo kwa kuniokoa na kunidumisha ndani yake. Jambo hili sichukui kama ni kawaida, lakini ninaona ni neema kubwa ya Mungu wetu Yesu Kristo. Basi tuko hapa ili tugawane nawe neno la Bwana, maana wakati kama huu ambao ni wakati mzito, ni wakati ambapo giza imefunika dunia nzima, ni vizuri kujua ya kwamba msaada wetu unatoka tu kwa Mungu, maana yeye ndiye mwenye ulimwengu wote, yeye ndiye ameumba chochote kionekanacho na kile hakionekani. Yote imekuwa kwa ajili yake yeye. Kwa hivyo tukimtazama yeye kwa yale mazito na magumu, yeye atakuja na kutusaidia. Basi siku hii ya leo ningetaka kuzungumza nawe neno la imani. Ni kwa sababu kuishi tunaishi kwa imani, na bila imani haiwezi kumpendeza Bwana. Nami ningetaka nikuambie ya kwamba siku hii ya leo jambo lile tumebakishiwa ni kuamini Bwana, maana hiyo ndio tu inaweza kuwa kinga letu, inaweza kutusaidia siku hii ya leo. Basi nisome pamoja nawe maandiko ya Waebrania 10 na hapo 38 ili tusikie neno la Bwana jinsi lilivyo. Waibrania 10 mstari wa 38, na inasema hivi: lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ningetaka kunena nawe kuhusu imani. Biblia inazungumza vizuri kabisa ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na pasipo imani haiwezi kumpendeza Bwana. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Mambo yatakuwa mazito, mambo yatakuwa magumu. Wakati mwingine mambo ya ukawaida, unapoangalia utaona kwa macho haya hauyaoni tena. Basi kile kitafanya tuweze kushinda ni imani iliye mioyoni mwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Haleluya. Pasipo imani haiwezi kumpendeza Bwana. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haimupendezi Mungu wetu. Biblia inasema wamwendeaye Bwana ni lazima waamini ya kwamba yeye yupo na kwamba yeye anatenda mambo makubwa. Biblia inasema tukiomba kwa imani tutaambia mlima huu ng'oke na uende baharini, na itakuwa hivyo. Katika maombi yetu, maana ninaamini ya kwamba siku zetu kuna maombi ya aina nyingi. Watu wanaomba, watu wanaambiana tuombeni. Hata wale walikuwa wanamjua Bwana na wale hawamjui Bwana, wote wako makotini. Wengine wanaomba miungu yao, wanasema ya kwamba hata sisi ni wakati wa kuomba, hata sisi ni wakati wa kwenda makotini. Lakini siku hii ya leo ningetaka kukumbusha neno la Bwana linaposema ya kwamba maombi yetu ni lazima iwe na imani, kuamini Mungu. Haleluya! Maana Mungu ni neno lake. Mungu na neno lake ni sawasawa, hakuna tofauti ya Mungu na neno. Biblia inasema ya kwamba hapo mbele kulikuweko neno, nalo neno likafanyika mwili, na neno hilo ni Yesu Kristo. Imani yetu tunaamini neno la Bwana vile limesema, hivyo ndivyo ilivyo. Na tukiamini hivyo, marafiki zangu, mambo makubwa yatatendeka hata manyumbani mwetu. Haleluya! Ukimwamini Bwana Yesu Kristo, sijui imani yako au kama iko kando ingine au naamini jambo lingine. Katika kitabu cha Injili ya Yohana 14 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, aminini Mungu nami muniamini, kwa sababu nyumbani mwa Bwana kunao makao tele, na kama sivyo ningeliwaambia. Amini Bwana. Wakati huu ni wakati watu wengi wanafadhaika. Hey, wanafadhaika kwa nini? Ekonomi imeharibika. Haleluya! Wanafadhaika kwa sababu gani? Wengi wamesongwa na magonjwa mbalimbali. Unakuta katika mboma kuna shida nyingi kweli. Wengine ni wagonjwa, wengine chakula wanakula cha shida, wengine na wao hawapati hata chakula. Watu wanasema kumeharibika. Imekuwa ni kama wimbo ya kwamba kumeharibika, mambo si mazuri. Wakati ugonjwa uliingia hapa kwetu Kenya, mambo ikaendelea katika kufungwa kwa kaunti na ingine, makazi tuliyokuwa tunafanya ikapungua, na watu wakafadhaika mioyo sana, na watu wengine wakakaa wakashindwa, tule nini, tunywe nini, wengine wakakaa katika hali ya shida. Lakini je, siku hii ya leo kunalo neno la kutulisha mioyo yetu, kunalo neno la kufanya mioyo yetu ikatulie. Nalo neno ni hili Kwamba msifadhaike, muaminini Mungu nami muniamini. Bwana asifiwe. Yesu Kristo ndio amesema hivyo, nami muniamini. Haleluya. Ni kwa sababu gani wapendwa? Kwa imani yako utatendewa. Kuna mtu mmoja alikuwa amehangaika sana. Ameambiwa ni katika kitabu cha Luka 5 na mstari wa 17 inasema ya kwamba kuna watu walikuwa na mgonjwa wao. Na mgonjwa huu wao alikuwa ni ugonjwa wa kupooza. Na wakasikia ya kwamba Yesu anatenda miujiza, Yesu anaponya. Lakini walikuwa wanapoenda ili wamwendee Yesu, wakakuta nyumba imejaa. Haleluya. Hakuna mahali pa kupitia kwa sababu nyumba imejaa na hata nje yake imejaa. Na huyu mtu ni mgonjwa anaobebwa na kitanda. Walisema namna gani? Kwa imani wakapanda juu, wakaambiana ya kwamba tutapanda juu. Haleluya. Nataka kusema nini wapendwa? Hata kama duniani hakuna njia, kwa Yesu kuna njia. Oh my God, kuna njia yako ya kupitia. Usiseme ya kwamba nifanye nini, niende wapi? Tazama mahali Yesu yupo, kwa sababu njia yako iko. Biblia inasema ya kwamba wakapanda juu kwa imani, wakasema tutaenda juu ya nyumba, tutabomoa mabati na tutakuta mahali Yesu yupo, na tutateremsha mgonjwa miguuni pa Yesu. Na kama atakufa, Yesu ana uwezo wa kumfufua. Na Yesu yeye aliposikia mabati inabomolewa, akaangalia akaona ni mtu aliye na kitanda ameangushwa. Wewe unafikiri mtu akiwa amepooza kuanguka kutoka juu ya nyumba ilikuwa ni jambo rahisi? Hey, ilikuwa ni jambo gumu. Watu wangeulizana, na akifa, na akiisha mahali alikuwa amebakia. Lakini Yesu akasema ya kwamba sijaona imani kama hiyo. Haleluya. Walimwamini Yesu ya kwamba hata kama atakuwa amekufa, akianguka miguuni pa Yesu hatafufuliwa tena. Biblia inazungumza habari ya mtu mwingine anaandikwa katika Marko 5 na mstari wa 25. Yeye ni mwanamke, alikuwa yeye anafuja damu, na Biblia inasema ya kwamba alipitia miaka 12 katika mikono mingi na watabibu mingi, lakini hali yake ya kufuja damu iliendelea kuzidi. Hey, yule mwanamke akakaa mwanamke wa shida. Biblia inaniambia ya kwamba alikuwa na aibu hata kwenda mbele za watu, lakini imani, maana imani ni ndani ya moyo wako. Akaambia moyo wake, na kwa sababu Yesu amekuja na Yesu anaponya, nitaenda nikiwa upande wa nyuma na nikiguza pindo la nguo yake, ninaamini nitapona. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka kusema nini wapendwa? Wakati huu hakuna kitu kingine kitatuokoa isipokuwa kuwa na imani kwa Yesu Kristo, kuamini neno lake, kuamini uwezo wake, kuamini nguvu zake, na vile yeye ahadi zake zilivyo kwa watu wake, hivyo ndivyo ilivyo. Na huyo mwanamke akaanza safari yake, akaenda akakuta kweli watu ni wengi. Akaona nikipitia kwa wanafunzi wa Yesu pengine wanaweza kunirudisha na kunikataza, kwa sababu hata hali yake haikuwa nzuri sana. Pengine alikuwa anatoa harufu fulani. Akasema nifanye nini? Akainama akasema nitaenda kwa nyuma kwa njia ya imani. Haleluya. Nataka niseme ya kwamba una njia yako ya kupita kwa njia ya imani ili umufikie Yesu Kristo. Hori makarabazoka. Na ukimufikia Yesu, ukimufikia Yesu na uwe na nafasi ya kuguza pindo lake, jameni, Pata shughulisho. Inaweza ikawa wewe ni mgonjwa, pengine umelazwa hospitali. Inaweza ikawa umeambiwa nenda nyumbani ukapone huko. Nani mwingine atakukuta huko? Lakini ukiwa na imani, ni vizuri kujua ya kwamba hata kama niko peke yangu, hata kama madaktari wako mbali, lakini Daktari Yesu Kristo tuko pamoja na yeye, na kusema ya kwamba nitakuwa na nafasi ya kuguza pindo lake. Mwanamke akaenda nyuma akaliguza pindo la Yesu Kristo. Na wakati aliguza pindo la Yesu Kristo, Biblia inatuambia ya kwamba nguvu zilizokuwa ndani ya Yesu Kristo akasikia ya kwamba imepungua kiasi. Gai, kuna nguvu iletae uponyaji, na hiyo ndiyo ninapenda sana. Na wakati unaomba Bwana, ni vizuri kuomba nguvu hizo. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasimama akasema ya kwamba nani ameniguza? Wanafunzi wake wakamuuliza, kwa nini uulize namna hiyo na watu ni wengi wanakuguzaguza hapa? Akasema, hasa kuna mtu ameniguza, na wakati ameniguza na uguzo wa kipekee, ninasikia uwepo wangu ni kama umeenda mahali na ukafanya jambo. Oh my God, hallelujah! Na yule mwanamke akitetemeka akaja karibu na Yesu akasema, ni mimi nimekuguza Bwana. Hallelujah. Nataka niseme nini wapendwa? Mara nyingi twasongwa sana kwa sababu hatujui njia ya kupitia. Mara nyingi twasongwa sana maana hatujui uwezo na nguvu zilizo ndani ya neno lake Bwana au ndani ya jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maana Biblia inasema Yesu alikuja ili mwanadamu apate kimbilio, na kimbilio la mwanadamu ni jina la Yesu Kristo. Wakati wana wa Israeli walikuwa jangwani, kuna nyoka ilikuja. Nyoka inaitwa nyoka ya moto, na yule alikuwa akiumwa na nyoka ya moto alikuwa anakufa tu. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba Mungu hawakuachilia watu wake. Akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na umweke mahali pa juu, na yule atakayeumwa na nyoka na akatazama hiyo nyoka utakaoweka atapona. Na nini Mungu alikuwa anatafuta ndani ya watu? Ni imani. Haleluya! Alikuwa anatafuta imani kwa watu. Kama watu wanaamini neno la Bwana, oh, jina la Bwana libarikiwe. Na nyoka wa shaba akawekwa juu, na mtu akiumwa na nyoka alikuwa anatazama yule nyoka. Mungu haleti mambo magumu, mahesabu kama ile ilikuwa inafanywa zamani kubwa kubwa, lakini Mungu wetu analeta mambo yaliyo rahisi tu, ili hata yule ambaye hana nguvu asije akakosa kutimiza. Biblia inasema ya kwamba waliumwa na nyoka na wakatazama nyoka na wakapona. Na kama kulikuwa na wajeuri huko, wangesema ya kwamba nawezaje kuumwa na nyoka na nitazame nyoka? Angekibisana na yule nyoka na yeye akafa njiani. Haleluya! Nataka kusema nini? Njia ya msalaba ni njia iliyo rahisi. Ni kwa sababu Yesu alipigana vita na akashinda, na akasema akiwa msalabani, yote yamekwisha. Haleluya! Jambo linalobakia ni nini? Ni kumtazama Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Mwimbaji mmoja akasema ya kwamba, E Bwana, niinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. E Bwana, unipandishe. Ezekieli alikutwa na Mungu. Ezekieli 37 na hapo 1. Biblia inasema Naye Roho wa Bwana akanipeleka katika bonde, na lile bonde lilikuwa na mifupa mikavu sana. Na Mungu akaniuliza ya kwamba Ezekieli, mifupa kama hii inaweza kuwa watu? Na yeye akasema, Mungu wewe ndiye unajua. Haleluya. Na mifupa ilikuwa ni mikavu sana. Hey, ni neno lilikuwa ngumu. Na Mungu akamwambia ya kwamba nenda ukatabirie mifupa, ukaiambie mifupa hii mutakuwa na nyama na mtakuwa na mishipa. Ilikuwa ni jambo gumu, isipokuwa ni imani iliyejazwa mtu wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema Ezekieli akaenda katika imani. Haleluya. Katika kitabu cha Ibrania inasema imani, imani inahesabu mambo yale hayapo kama yapo, na yale yapo kama hayapo. Haleluya. Na yeye akaamini neno la Bwana. Si ni Mungu amesema ya kwamba nikatabiri? Akaenda katika bonde la mifupa, akasema, enyi mifupa hii, neno la Bwana linasema ya kwamba mifupa munaweza kuwa na mishipa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ni pazuri namna gani? Biblia inasema katika lile bonde, hey, kukawa na mgurumo mkubwa, fupa likitafuta fupa. Haleluya. Na ni kwa sababu ya imani. Likatafuta fupa likirudiana na lingine. Pengine lingine lilikuwa limeenda mbali, mguu umeenda mbali, mkono umeenda mbali, kichwa nayo kilikuwa ni mbali. Mifupa ile ikarudiana. Iliporudiana, Ezekieli kwa imani akaanza kuitabiri mishiba, na mishiba ikawa. Akaanza kuitabiri na iwe na ngozi, akaendelea kutabiri na iwe hai. Hey, hiyo ni maono. Biblia inataka kunena namna gani? Jameni, Mungu alikuwa anataka kunenea Ezekieli ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ikiwa mifupa kavu inaweza kuwa watu, jameni, ni jambo gani liliye ngumu? Haleluya. Yesu alizungumza na Martha na Mariamu. Wakati Yesu aliitwa, akaambiwa rafiki yako ni mgonjwa. Na Biblia inasema naye Yesu akakawia kawia. Haleluya. Na wakati alikuwa amemaliza siku 4 akaja, nao wakamlaki wakamwambia, Bwana, hey, umekaa sana, amekufa, amemaliza siku 4 na ako kaburini. Haleluya. Lakini Yesu akamwambia Martha, amini, ukiamini hata sasa utaona mambo makubwa. Haleluya. Alikuwa wanashindwa jameni, ni nini? Ni kwa sababu Yesu ndiye uhai. Hey. Na wakati alienda, alimuita jina lake tu, akamwambia Lazaro, toka huku. Na Lazaro akatoka akiwa amefungwa, na Yesu akasema ya kwamba mfungueni. Haleluya. Nataka kusema nini wapendwa? Tuweke imani yetu kwa Mungu. Haleluya. Maana tuna hiyo na nafasi. Kanisa, mko wapi? Haleluya. Maana nyinyi ndiyo mtaokoa ulimwengu wa sasa. Biblia inasema Elia katika kitabu ya Waebrania alikuwa mwanadamu kama sisi, na aliomba. Haleluya. Akasema mvua haitanyesha mpaka wakati nitakaposema. Gai, Bwana asifiwe. Imani kubwa, mvua haitanyesha mpaka wakati nitakaposema, mpaka wakati mtakapojua ya kwamba Jehova ndiye Mungu. Na akaenda katika mto wa Kerithi akajificha mahali pale. Haleluya.
Akangoja wale watu wateseke. Hey! Hey! Kanisa, wewe ndiye ninazungumza kwa ajili ya ulimwengu wa sasa. Na watu wakateseka. Hey! Watu wakakufa. Jamani, watu wakazikwa. Hey! Na Eliya alikuwa mahali pale tu katika mto wa Kerithi. Yeye anakula nyama, analetewa na kunguru mahali pale. Yeye anakunywa maji mahali pale. Biblia inasema watu wakala hata mavi ya ua, wakala hata vichwa vya punda wale wakubwa, na wengi ambao hawakupata wakafa. Lakini mtu wa Mungu akahifadhiwa mahali pale. Hey! Mpaka wakati Mungu alikuja akamwambia, imetosha, imetosha, sasa utatoka uende ukajionyeshe kwa Ahabu. Woo! Jina la Bwana libarikiwe. Na Eliya akatoka mahali pale. Nataka nikwambie nini, mtu wa Mungu? Wewe ndiye una neno. Imani yako iko wapi? Nena neno kwa imani kwa sababu ya ekonomi yetu. Nena neno kwa imani kwa sababu ya magonjwa inaokubana na watu wetu. Maana wewe unajua siri za Mungu, unajua nguvu za Mungu, unajua kuna ahadi. Haleluya. Pamoja na kujificha ndani ya damu ya Yesu, lakini tazama dunia vile wanahangaika. Uwe na neno la imani. Haleluya. Nenda mbele za Bwana, omba ombi la imani, mwambie Bwana haleluya. Ni kwa sababu mambo inayotendeka inatendeka Mungu wetu akijua. Uwezo wa Bwana na nguvu za Bwana jamani ni nyingi sana. Haleluya. Na Biblia inatuambia ya kwamba yeye ni yule jana na leo na hata milele, yeye hajabadilika. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba mpende Mungu na nguvu zake, kumbukeni matendo yake aliyetenda. Hey! Kumbuka wana wa Israeli walipofika kule Yeriko ya kwamba ilikuwa imefungwa. Hey! Na Yoshua mtumishi wa Mungu kwa imani, Biblia inaniambia ya kwamba yeye alipofika mahali pale alienda mbele za Bwana akamwambia Mungu, tufanye nini? Tuenende namna gani? Na Mungu akampatia formula. Haleluya. Hata sasa ninajua kuna formula ya Mungu watu watakaopitia. Kamwambia ya kwamba sugukeni Yeriko mara 6 na mara ya 7, museme Yeriko imeanguka. Haleluya. Na Yeriko ikaanguka na ushindi mwingi ukapatikana. Tendo la imani. Hey! Waliopoona watu wakizunguka Yeriko waliuliza, jameni, hawa ni wajinga. Hey! Hata sasa najua kuna watu wanazunguka Yeriko, wanaingia katika nyumba hii usiku, wanazunguka zunguka. Haleluya, wakiwa na imani. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wanasema haya, hawa wako namna gani? Hawa ni nini wanafanya? Hawa wanaendelea kuomba, lakini wanajua kila wanafanya. Hey. Na baada ya kuzunguka Yeriko, tendo linatendeka. Mungu anatafuta imani. Hey. Imani kwa watu wake, imani kwa ulimwengu. Watu wamtazame Bwana, waone ya kwamba Mungu ndiye aliye na shughulisho ya kila jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Ibrahimu alikuwa na imani akiwa mzee wa miaka 100. Hey, na Mungu akamwambia ya kwamba ataitwa baba wa mataifa. Jina la Bwana libarikiwe. Na yeye kwa imani ilikuwa hivyo, na Mungu akamhesabia haki kwa sababu ya imani. Pasipo imani haiwezi kumpendeza Bwana. Siku hii ya leo kila Mungu anatafuta ni imani. Hey! Sijui kama unakimbia hapa na pale na kutafuta miti ya kupiga nyoka na unasahau na msaada wako uko wapi. Daudi akasema, nitafungua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie wewe ya kwamba msaada uliopo ni kwa Bwana.
Na kama haujuani na huyo Mungu, siku hii ya leo una nafasi ya kuja kwake ili upate kujuana naye, ili wakati unapomuita unamuita ukiwa na imani. Maana ukiwa wewe haujuani na Bwana, hata ukienda kwake unaenda kwa mfano tu, hauna imani ya kwamba Bwana unamwambia ukitaka, kwa sababu hauna imani, hauna ahadi ya Bwana. Lakini aliyezaliwa mara ya pili ana ujasiri kwa Bwana. Katika maandiko, barua ya Yohana inasema ya kwamba imani tuliye naye ni kwa sababu tukimuomba Bwana yeye anasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vizuri kujua ya kwamba Mungu wetu anatusikiliza, Mungu wetu anatuona, na hakuna jambo linalokuja bila Mungu wetu kujua. Hata sasa anakujua. Nataka kuendelea, niombe pamoja nawe. Je, wewe ni mgonjwa? Amini Bwana, usifadhaike. Je, economy imekuharibikia? Amini Bwana. Je, unafadhaika hapa na pale, umepoteza nyumba yako? Muamini Bwana. Je, mambo imeharibika, pengine hauna amani? Mwambie Bwana. Siku hii ya leo nataka kuomba nawe ombi la imani. Biblia inasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiamini Bwana, yote yote inafanyika, yote inafanyika. Nataka niombe pamoja na wewe. Pasipo Bwana yote yanawezekana, halipo Bwana yanawezekana, halipo Bwana, halipo Bwana yote yanawezekana, halipo Bwana yanawezekana, yote yanawezekana, yanawezekana, halipo Bwana yanawezekana, yote yanawezekana, yanawezekana, halipo Bwana yanawezekana. Kama wewe ni mgonjwa, unaweza kuguza mahali ambapo unaumia, ikiwa ni kifua, ikiwa ni mguu, ikiwa ni kichwa. Nataka kuomba pamoja nawe ukiwa mahali ulipo, kwa sababu palipo Bwana inawezekana. Yeye ni mponyaji, yeye anaweza yote. Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo, uliyemtuma Yesu Kristo kwa ajili yetu na kwa sababu ya kushughulikia shida zetu. Biblia inasema ya kwamba tumwamini Bwana, na siku hii ya leo ninamwamini Yesu Kristo aliyekuja ni kwa sababu ya dunia nzima na kwa sababu zaidi ya kanisa. Siku hii ya leo nataka kuweka ndugu huyu na dada huyu aliye na maumivu, aliye mgonjwa, ambaye moyo wake umeinama, ambaye mtu huyu hana chakula, hana kazi, hana mahali pa kwenda. Mungu wetu, kwa njia ya imani ukamshughulikie, na kwamba Bwana ukimshughulikia atasema ni wewe Bwana, una uwezo wote, una nguvu zote. Shetani ni makukemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu wote wanaomtazama Yesu kama nyoka wa jangwani wakapata kupona. Natuma neno la uponyaji, natuma uwezo wa uponyaji kwa wale wagonjwa wanaomtazama Yesu Kristo, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mungu wetu apate kuwabariki sana. Tutaendelea kuonana. Nimkaribishe Reverend ili aje amalize katika jina la Yesu. Asante, asante. Amen. Amen.
Amen. Amen. Asante sana Mrs. Bishop, mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya kutubariki kwa neno hilo. Ni wakati ambapo tunatakiwa kuishi kwa imani. We live by faith.
And we thank God for that particular sermon. May the Lord bless you. Keep tuning. We thank God for you ya kwamba umetusikiliza, umetufuatilia. Hapa ni Full Gospel Churches of Kenya, Loitokitok. Ukihitaji jambo lolote, kuna namba ambazo ziko pale katika mtandao wako, unaweza kuwasiliana moja kwa moja na askofu. Unaweza pia kufanya vyovyote vile ambavyo Mungu atakuhimiza kwa sababu ya huduma hii. Mungu akubariki hadi tutakapoonana tena. Kumbuka ya kwamba tulisema tuko online katika mtandao huu wakati wowote tunapopata nafasi hii, maana hatubanduki na neno litaendelea. Amen.